Unakonisikiliza, inawezekana ni mtu ambaye umechoka na chuma ulete, umechoka na kila wakati kuibiwa, umechoka na kila wakati wewe ni mhanga mkubwa wa kushindwa kufanikiwa, kustawi, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini kwenye maandiko matakatifu kuna siri kubwa sana ambazo watu wengi hawajui. Leo nataka nikufundishe maneno ya Mungu ambayo yataweza kubadili historia ya maisha yako. Umeharibika vya kutosha, umeumia vya kutosha, umehangaika vya kutosha, na leo nataka nikupe siri ambayo itaweza kuondoa chuma ulete kwenye maisha yako. Unajua kuna watu wa siri wanachukua, wewe unavuna, wenzako wanabeba. Kuna watu wa giza wana sadaka zao, wana kafara zao, kuna mambo yao wanafanya, lakini wewe mtu wa Mungu unafanya nini? Kuna watu wengi wa shetani au watu wengi wa giza, ili wafanikiwe, kuna miungu yao wanaenda kuiabudu na kuitolea sadaka. Wewe ni mara ngapi umetoa sadaka mbele ya Mungu? Leo nataka nikupe siri ya kuharibu chuma ulete kupitia Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12. Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12, nami nitakupa siri ya kumiliki, kutawala na kufukuza chuma ulete kirahisi. Mungu anakwambiaje? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu, nanyi mnalaani, nanyi mmelaaniwa kwa laana. Maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Unaona Mungu analalamika kwamba nyie mtaniibiaje mimi Mungu? Mstari wa 10 anakwambiaje? Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Unaona, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Unaona, Mungu ndipo atawafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hebu angalia siri ya chuma ulete hapa. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Ni nani alaye? Ina maana chuma ulete, mikono ya giza au chochote kinachoendelea kwa siri atakikemea, wala hataharibu. Unaona, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Lakini mstari wa 12 anakwambiaje? Na mataifa yote waiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Leo mtu wa Mungu, nataka nikupe siri ambayo itaweza kukusaidia kuondokana na chuma ulete. Inawezekana kuna wachawi, waganga, washirikina wanakuja wanaiba pesa yako wewe bila kujua, kimeujiza, kimazingaombwe. Wewe pesa yako unashangaa umeuza mauzo lakini hayapo. Unafanya biashara lakini haupati faida. Wewe ni wa kupata hasara kila wakati. Sasa ukizingatia Malaki hii, ukaanza kutoa fungu la 10 kamili kwa Mungu, hiyo ndo njia pekee ya kufukuza chuma ulete. Lakini ukipuuza hicho, ina maana kila siku utakuwa unaambulia, unafanya wenzako wanabeba. Kwa hakuna faida kubwa kama kutoa fungu la 10, na hakuna hasara kubwa kama kula fungu la 10 kwenye biashara yako. Usipotoa fungu la 10, jua watu wa giza wataiba hata mara 20, mara 30, mara 50 yako. Hukuwahi kuona wewe unafanya kazi kwa bidii lakini haupati chochote. Lakini leo ukianza kuwa serious kwa Mungu, ukitoa fungu la 10, nakupa hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Maandiko yameweka wazi kwamba mahali nilipopachagua mimi, pelekeni dhabihu zenu, pelekeni zaka zenu kule, na hapo ndipo Mungu atakapokubarikia. Naona leo Mungu akifungua malango kwa ajili yako, akiufukuza chuma ulete na akianza kukutajirisha. Ila nakukumbusha usiache kutoa fungu la 10 na dhabihu, ili Mungu akazidi kulinda mali yako na kukutajirisha na kukumwagia baraka, ili kisiwemo sehemu ya kutosha, na Mungu akakufanikisha na kutajirisha kirahisi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka. Amen. Shalom.